Aya, na pale kwa Truekay TV nimeona ile video ya kurescue Bella wakati alikuwa anakidnapiwa, hiyo video hakuna. So na ukiangalia kwa Brighton PL, video zile zake zote siku, hata kama ameexposiwa, zile video zake siko zenye wanasema eti alifake death ya Fei. Alifake death ya Fei. Zile video siko. Na ukiangalia kwa Max 254, ile video yenye alisema eti alipigwa na watu wa Wounds, ile video alitoa. So my question is, mbona mnatoa video kama ni ukweli? Mbona mnatoa video? Mbona mnatoa kama ni ukweli? Kitu yenye nilikuwa nataka kuambia hivi, kama kitu ni ya ukweli, mbona mnatoa? Ama mbona unajua ukifanya kitu alafu utoe, watu wanasema hii kitu ni ukweli. So nyinyi ndio mnajifunga nyinyi wenyewe. Kitu yenye mnastahili kufanya, hakuna kutoa kama kitu kilikuwa cha ukweli. Kama kidnappers ilikuwa ya ukweli, wacha kutoa video. Acha hiyo video ikae. Kama hii Max 25 254 anasema eti alipata wahunzi wakampiga piga, mbona anatoa? Wacha video ikae. Chu watu wenyewe wajue hiyo kitu ni ukweli, but ukitoa watu wanajua hiyo kitu ni uongo. Chu nimeona Moha Classic TV ametoa video zake, zimebaki 10 videos. Na Truekay TV alitoa ile video ya kidnappers, na Max 25 alitoa hiyo ile video ya goons. Ukiangalia Brighton PL video zake zote zake siko. So guys, don't ukisikia watu wakikusema nini nini, wacha kutetemeka kama hujafanya kitu mbaya. Unatetemeka ya nini? Eh? Unaona Pastor Ezekiel yeye atetemeki eti afanyi chochote nini nini ama anaepa nini? No, ukiwa na nyota wacha kuepa, wacha kujifanya nini nini. Ukiwa na nyota unastahili kufurahia, unastahili kufocus na your maisha yako. Unaendelea kuupload more video as more as you can. Lakini si eti unaenda unaangalia, hii video ilikuwa ya uongo, wacha nitoe watu wasinichukulie vibaya. No, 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 no. Wacha kutoa video. Wacha ikae hiyo video, watu waone, hata kama watu wanaendelea kuwatch hiyo video, watu waone ni ukweli, huyu mtu anasema ukweli, huyu mtu acha fake hii video, hiyo video iko ya ukweli. But ukitoa watu wanajua hiyo ni uongo, ulikuwa una fake kidnapping, ulikuwa una fake what, ulikuwa una fake accident, ulikuwa una fake videos, una fake videos. So kitu yenye nilikuwa nataka kuambia, mimi siko side ya yoyote, but mtake care kwa star zenu. Wacha kuharibu zaidi star zenu. Kama mko na star, take effort, don't kuharibu time ama kusikia maneno ya watu ama nini. Kama kitu ni ya ukweli, ni ya ukweli. Kuja mbele ya watu mseme hii kitu yes, ni fake. Hii video ni fake, ilikuwa fake. Hii kitu kilikuwa hivi na hivi. But wacha kufanya hivi, unaogopa watu. Kama kitu kilikuwa ya uongo, kuja ambia watu. Watu ni, we are human beings. We can understand. So wacha kusema eti mara nini, mara nini. Ukiambiwa, ukiongelewa, you have a star. Don't worry, okay? Let's meet another video, okay? Thank you, you guys. Hi my people, welcome back to my YouTube channel, guys. I love you so much. For those who subscribing my channel, I cannot take as a granted, guys. So welcome back, guys. Today nilikuwa nataka kuongea about those people who wenye wameongelelewa sana kwa social media, wenye wanaongelelewa sana juu wanakoni watu. Mimi siko side ya mtu yoyote, mimi siko side ya Truekay TV, siko side ya Moha Classic TV, siko side ya Watchdog, siko side ya Pastor Ezekiel, siko side yoyote. But kitu yenye najua kitu moja, huwezi ongelelewa kama hauna nyota.
Hakuna mtu mwenye ataweza kuja kwa social media akuongerelee, akuongea about you kama hauna nyota. Kama hauna nyota, nani atakujua? Nani atajua vitu zenye unafanya? Nani ataweza kutoa hiyo nini hamu ya kuongea na watu, kuexpose? Nani atakuwa na hiyo time? Juu kama hauna nyota, mtu hawezi ongea na wewe, mtu hawezi kukuexpose. So if you have a star, watu wenye wanaexposiwa ni wale wenye wako na stars, na wasipochunga stars zinaenda. So mimi kitu yenye nataka kuambia hawa watu wenye wanaexposiwa, kina True KTV, Moha Classic TV, Official Flexi, Max 254, UC, huyu anaitwa Hamo. Those people, please take care. Maybe you have a star but you don't know if you have a stars in future. So mtu hawezi ongea about you kama una star. Mm? Mtu hawezi kuongea vibaya kama una star. Sana sana wale watu wenye wanaexposiwa wako na nini, wako talented sana, wako na future. Wale watu wanapendwa kuexposiwa, yani watu wanaexposiwa sana. Eh? Mimi kitu yenye nataka kuambia watu, mimi sitaki kusema eti sijui True KTV amecon watu, sijui Biheri amecon watu, sijui what what what. Juu mimi kwa nini sijawahi toa pesa yangu ni eti nitoe kwa mtu esi nini nini, so na sijawahi ambiwa nitoe pesa kwa lazima, so siwezi jiforce ama siwezi sema eti what nini wanacon. Juu mimi sijawahi forciwa na sijawahi toa, juu siwezi toa kitu yenye sijui, so mimi siwezi jiweka kwa nini kwa watu niseme eti wanacon watu ama hawajacon watu. Mimi siko kwa upande wowote vile True Watchdog anawa expose, maybe kuna wenye anaokoa, kuna wenye hajaokoa, kuna wenye wanaendelea kunini kusema True Watchdog ni mbaya. So mimi sina upande wowote. Juu ukitoa ni unatoa kwa roho yako, si eti unatoa sababu umefosiwa, ni kutoa kwa roho yako. Mimi siwezi sema eti mara wote mara wana, mimi hapana. Kama umetoa pesa na uko na pesa mingi, wewe toa. Kama unataka kuchangia watu, wewe changia watu. Juu hiyo ni roho yako, unatoa kwa roho yako, si eti unafosiwa. Mtu hajawahi kuforce eti anakuforce eti utoe pesa, no. Hiyo ni kutoa kwa roho yako. So mimi sina upande yoyote, but chenye nataka kuambia watu wenye wanaexposiwa through KTV, akina Moha Classic, akina T Brighton, hao watu mchunge sana. Maybe mko na star, mko na nyota, ndio kwa maana nyota zenu zinang'aa. Sasa msipochunga zitaibiwa. Mnastahili kufocus na kazi yenu, kufocus, go ahead. Na nimeangalia kwa Moha Classic TV, nimeangalia video zake zenye alikuwa ameupload before, amezitoa zote zile zenye nimesikia watch through Watchdog akisema eti alikuwa ana fake what videos, ana fake video, ana fake accident. Zile nimeona Moha Classic ametoa, na pale kwa True KTV nimeona.